Ni mwisho wa dhambi. Angalia mwenzako, mwambie mwisho wa dhambi.
Ni mwisho wa dhambi.
Mwambie tena mwisho wa dhambi.
Mwisho wa dhambi.
Mwambie toba ya kweli ni mwisho wa dhambi.
Toba ya kweli ni mwisho wa
Na mwisho wa dhambi ndio kutoa Misri.
dhambi.
Hiyo ndio kutoa Misri sasa.
Toba ni mwisho wa dhambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni mwisho wa dhambi. Ni kugeukia mbali na uovu na kuyachukia matendo maovu tuliyoyatenda. Kuyachukia maovu tuliyoyatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mbona hamchangamki?
Acha tu.
Mbona hamchangamki?
Mepiga kwenye mshono.
Tanganika nilikuwa nasikia hapa haleluya, haleluya, mbona hamfanyi? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nilisema mwanzoni ni somo kubwa. Linakudai kuingia wapi?
Ndani.
Ingia ndani. Kila mmoja ingia ndani. Na ukusudie mabadiliko ya kweli kutoka ndani. Ukusudie kuanza upya kutoka ndani. Hiyo tuliangalia ni sehemu ya kwanza ya anayetubu. Tulikuwa kwenye ile namba 1450. Moyoni mwake majuto. Jambo la pili kwa mtu anayetubu, kinywani mwake maungamo. Kinywani mwake nini? Maungamo. Baada, usiende kuungama kama hujachukia dhambi. Usiende kuungama kama hujachukia dhambi. Usiende kuungama kama hujachukia mazingira ya dhambi. Usiende kuungama kama hujachukia uovu ulioufanya. Utakuwa unafanya maigizo. Maungamo ya kweli yanadai kuwa umefanya maamuzi ya msingi na mazito ya kwamba naamua kubadilika, naamua kuacha dhambi, naamua kuanza upya. Na maungamo ni nini? Maungamo ni nini? Maungamo ni nini? Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1455. Mimi najaribu kuonyesha tu. Naweza kupitia kwenye Biblia haya yote, na kuonyesha jinsi ambavyo kanisa lina utajiri mkubwa, ila hatuutumii. Msifu Yesu Kristo. Kanisa lina utajiri mkubwa, ila hatuutumii. Najaribu kuonyesha hilo. Namba 1455. Maungamo ni nini? Kuungama dhambi au kujifunua hata kwa upande wa kibinadamu hutuweka huru na kuturahisishia upatanisho wetu na wengine. Kwa njia ya kujifunua, mmoja huangalia bayana dhambi ambazo ana hatia nazo, anachukua jukumu, na kwa jukumu hilo anajifunua upya kwa Mungu na kwa ushirika wa kanisa ili kuwezesha mwanzo mpya. Kuungama dhambi mbele ya kuhani ni sehemu ya lazima katika sakramenti ya kitubio. Wenye kutubu wanapaswa katika maungamo kuorodhesha dhambi zao zote za mauti ambazo wanazitambua. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo maungamo ni kwenda kutamka hadharani, kwenda kudhihirisha maovu yako, kwenda kutaja mbele ya kuhani dhambi zako. Hili ni eneo wengi hawalipendi, na wakarismatiki wengine wengi tumeingia kwenye mkumbo huo wa kuanza kushambulia sakramenti ya kitubio na kuikataa sakramenti ya nini? Ya kitubio. Tunaingizwa chaka na baadhi ya watu wanaotuambia kaungame mbele ya padri mwanadamu kama wewe. Msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Labda tuangalie kwa ufupi nani yuko sahihi kwenye haya. Kanisa Katoliki liko sahihi au hao wengine wako sahihi?
Ukianza kufuatilia maandiko matakatifu, ukasoma Biblia vizuri, msomaji, naomba sasa uende kwa spidi kweli, muda ulishaisha. Uende kwa spidi kweli, msomaji. Hata tunaenda kwa Biblia. Kanisa limeshatuonyesha kwamba kuna maungamo na tunatakiwa kuungama. Tuthibitishe kwenye maandiko matakatifu kama maandiko matakatifu yanatudai kuungama au kulia wenyewe mbele za Mungu. Tunamalizana na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Twende Mambo ya Walawi sura ya 5, anzia mstari wa 5 na kuendelea. Soma kwa spidi mpaka wa 6 pale. Mambo ya Walawi sura ya 5, anzia mstari wa 5 mpaka wa 6. Spidi kabisa ya kusoma sasa hivi. Ndio umeshaisha. Msomaji unaniangusha.
Mambo ya Walawi sura ya 5
Anzia mstari wa 5.
mstari wa 8
Anzia wa 5.
anasema, kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo
Ndio. Kisha itakuwa hapo mmoja wenu atakapokuwa ametenda dhambi,
mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa,
ndio, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Sikiliza, ndipo atakaloliungama jambo. Endelea kidogo.
naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia,
Ulitakiwa kwenda kuungama kwenye Agano la Kale. Unapoenda kuungama dhambi zako, unaenda na sadaka ya hatia, unaenda na mbuzi, unaenda na kondoo. Si turejeshe mapate hapo, tungekuwa na kondoo wangapi sasa hivi? Wakati tunaanza kuungamisha. Msifu Yesu Kristo. Tulikuwa nao wengi sana eh? Unakuja na kondoo, unakuja na nini?
Hivi wanaungamisha bado?
Sadaka ya hatia.
Ndio wanaungamisha.
Na baadaye hao kwa ajili ya taifa walikuwa wanachinjwa, kwamba anachinjwa labda, alafu damu mnanyunyiziwa juu ili waondolee nini? Dhambi.
Kesho.
Mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ya 9 anasema hayo yamepitwa na wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivi hatubebi kondoo wala hatubebi mbuzi, kwa sababu tunaye mwana kondoo halisi, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, ambaye alichinjwa kwa ajili yetu ili atuondolee dhambi. Kwa unabeba kondoo, unabeba mbuzi. Badala ya kubeba siku hizi, wewe ni imani yako kwa Yesu. Ukisoma Yohana sura ya 1 ule mstari wa 29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Ni Yesu aliyechinjwa kule msalabani. Askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na nini? Na maji. Yohana 19:34. Damu yake ni ipi? Ni damu inayonena mema, inayotuosha na kututakasa kwenye sakramenti ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo. Na alienda kwa mtu gani? Hebu malizia hapo. Alienda kwa mtu gani? Alienda kwa mtu gani?
hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake,
Nenda mstari wa 6 ule.
naye atamletea Bwana sadaka yake hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana-kondoo wa kike au mwana-mbuzi mke kutoka katika kundi lake, kuwa ni sadaka ya dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha kuhani
Kisha kuhani.
atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake.
Kumbe walienda kuungama kwa nani? Walipeleka mbuzi kwa nani? Walipeleka kondoo kwa nani? Ili kuhani afanye upatanisho kati yao na nani? Na Mungu. Kwa hiyo padri yuko pale kupatanisha na Mungu, lakini mpatanishi ni nani? Ni Yesu ambaye anawakilishwa na padri kwenye hilo eneo. Padri yuko pale pia kuliwakilisha kanisa ambalo kwa dhambi yako umelikosea na ulitakiwa uje usimame kama hapa utuambie, mimi jamani, mnisamehe, nilizini na mke wa fulani, naomba mnisamehe. Alafu fulani yuko mle ndani, ungetoka mzima wewe eh? Unakuja kuungama hapa, mimi ndo niliua mtoto wa fulani, na mwenye mtoto yuko pale, umetoka mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuhani anakuwepo pale kupatanisha na kupatanisha, anatengeneza upatanisho na Mungu, lakini vile vile anakupatanisha na kanisa, lakini vile vile upatanisho na mtu uliyemkosea. Kuna dhambi zingine utamfanyia mtu, ukienda Ndio unachukua mume wako, shetani alinipitia jamani, tusameheane. Utatoka salama. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa padri pia anamwakilisha uliyemkosea na mnapatana kupitia sakramenti ya nini? Ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu waliungama kwenye Agano la Kale au hawakuungama? Na waliungama namna gani? Maana sehemu ya kwanza waliungama, si ndio? Waliungamaje? Yoshua sura ya 7 anzia mstari wa 18 mpaka wa 19. Yoshua sura ya 7. Yoshua sura ya 7. Yoshua sura ya 7. Yoshua sura ya 7. Soma kwa spidi msomaji. Kama kuna Biblia mbili mwe mnafungulia na mwingine anakazana kufungua.
Yoshua sura ya 7.